Hebu mmeiona hiyo? Hebu tuipige hiyo. I love you. Hebu tuipige hiyo. Sasa mgeukie afu mfanyie hiyo. I love you. Bwana asifiwe. Yaani hiyo ni nzuri mama. Unajua hata saa nyingine unakuwa hauna maneno basi unamfanyia kwa matendo. Leo ni sabato ya pekee kwa sababu ni sabato ambayo tunaweka msisitizo katika ndoa za Kikristo. Na haiwahusu wanandoa peke yao, inahusu kila mmoja wetu. Inahusu vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa, na tena ningewaomba wasikilize kwa makini sana. Edgar, chukua notes kabisa. Ya, kwa sababu sabato inawahusu hata wao. Lakini hata wazazi ambao wana watoto, hata kama hauko kwenye ndoa kwa wakati huu, lakini utahitaji kuwa mshauri kwa vijana wako, kwa watoto wako na watoto wa wengine kuhusiana na masuala ya ndoa. Kwa hiyo nanyi pia tunawakaribisheni sana. Na wageni wetu mliotufikia siku ya leo, Mungu awabariki sana. Clara, tuna kichwa gani leo?
Ndoa za mifano katika Biblia.
Ndoa za mfano katika Biblia. Ndoa za mfano. Labda niseme kitu kimoja. Mungu alikusudia ndoa iwe kitu kizuri sana. Na alipomuumba Adam na Hawa, ndoa yao ilipaswa kuwa mbingu ndogo hapa duniani. Ndicho Mungu anachokitafuta kwetu. Bahati mbaya dhambi imeharibu sura nzima ya ndoa. Na niseme Clara, ilikuwa ni rahisi kutafuta ndoa za mfano katika Biblia?
Ukitafuta nyingi ni ndoa, lakini unakuta kuna matatizo, unajiuliza sasa hii kweli ni ndoa ya mfano au ilikuwa sio kazi rahisi sana.
Haikuwa kazi rahisi. Hata katika Biblia tulistruggle kidogo kupata ndoa za mfano. Hazikuwa nyingi kama tulivyotarajia wakati tunaanza kusoma hili somo pamoja na Clara. Tukagundua namna ambavyo dhambi imeharibu sura ya ndoa kiasi kwamba kila ndoa ambayo tungedhania iwe ya mfano ilikuwa na changamoto zake. Lakini katika siku ya leo hatupendi zaidi kuzungumzia changamoto katika hizi ndoa chache tulizozipata, bali tunatamani kuzungumzia mazuri tunayoyaona katika ndoa hizi ambayo tunaweza kujifunza na kuapply katika ndoa zetu. Haleluya. Kutakuwa kuna ndoa kadhaa ambazo tutaziangalia, ndoa kama 6 au 7. Na ndoa ya kwanza tutakayoangalia ni ndoa ya Ibrahim na Sara. Kabla tujaanza, naomba tuinamishe nyuso zetu, Clara atufungulie kwa ombi.
Yesu, nena na watu wako. Tunaomba Baba Mungu uweze kututumia kama chombo. Kaa lako la moto iguse midomo yetu. Tunaomba tufungue mawazo yetu. Teka mawazo yetu yaweze kusikia sauti yako tu. Tutakapomaliza ibada hii, Mungu, kila mmoja atoke hapa akiwa ameponywa kwa namna moja au nyingine. Tunaomba katika jina la Yesu, amina.
Amen. Ibrahim na Sara kama ambavyo mnawafahamu, ukifikiria Ibrahim na Sara, picha inayokuja kichwani kwako ni ya wazee wawili wanapata katoto, kwa sababu ndio muujiza wa pekee unaoonekana katika Biblia katika familia hii. Ibrahim akiwa na miaka 100, Sarai akiwa na miaka 90, Mungu akawabariki na mtoto Isaka, muujiza, mtoto wa ahadi akapatikana. Lakini ndoa hiyo ina mambo mengi ya kujifunza kutoka kwa kila mmoja wao. Clara, tuambie tunajifunza nini kutoka kwa Ibrahim?
Kisa hiki cha Ibrahim kinaanzia sura ya 12 ya Mwanzo. Kuna mengi ya kujifunza na nitaongea na nitasema machache tu. Lakini kitu cha kwanza ambacho kilinigusa ni jinsi ambavyo kila mara Abrahamu alipoambiwa na Mungu ondoka, nenda, aliondoka akiambatana pamoja na mke wake. Hii inapatikana katika Mwanzo 12 mstari wa 5. Hatutasoma mafungu yote kwa sababu ya muda, lakini nitatamani mfuatilie. Na hii inatuambia kitu kimoja kwamba Ibrahimu alimpenda mke wake na alipenda company ya mke wake. Unapoambiwa ondoka, wewe unaambatana na nani? Ibrahimu yeye aliambatana na mke wake. Unapopata safari kwenda sehemu fulani, unatamani uwe na nani? Kuna mwingine mtu mwenzake akipata safari anasema asante Mungu, bora nipumue. Ndoa haipaswi kuwa hivyo. Unatakiwa utamani kuwa na mwenzako. Ndoa ni for companionship au kuwa na mwenzi. Mwenzi ambaye unashirikiana naye kila kitu, unaongea naye, unashauriana naye, unapenda kuwa naye, unafurahia kuwa naye. Na hapo nimeongea na wanandoa, lakini naomba nirudi kwa vijana.
Kwa nini saa zingine ndoa nyingi zinakuwa haziko stable? Kwa sababu unakuta foundation yake, msingi wake sio mzuri. Unakuta vijana wameingia katika ndoa lakini hawajaingia kwenye ndoa na rafiki yao. Wanaingia kwenye ndoa na mtu tu kwa sababu alimpenda anavyoonekana, alivutiwa na umbile lake, alivutiwa na pesa zake, alivutiwa kwa sababu aona huyu ni mwanataaluma mwenzangu, au huyu ni mfanyabiashara na biashara. Tunavutiwa na vitu ambavyo vinakuja kutusumbua baadaye, lakini kinachopaswa ni kufuata mtu ambaye unafurahia kukaa naye, unafurahia kuongea naye, ni rafiki yako, ni best friend wako. Kwa wale vijana wangu wakubwa ambao mnatafuta wenzi, tutakuwa na masomo kule beach. Hilo ni mojawapo ambalo inabidi ulizingatie sana. Kama unachagua mwenzi wa maisha, jiulize, je, huyo mtu namfurahia kampani yake? Niondoke kwenye hiyo point. Jambo lingine ambalo lilinifurahisha kuhusu Ibrahim, alikuwa na tabia ya kumsifia mke wake. Ukienda kwenye Mwanzo 12 mstari wa 11, msije mkafikiri na wadanganya. Alisema hivi. Okay, inasema hivi: ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso.
Kama nilivyokuambia ulivyopendeza leo. Bwana asifiwe.
Amina. Tuwe wanaume. Naongea sasa na wanaume. Anko Pave. Tuwe na tabia ya kusifia wake zetu. Na wanawake tunapenda kusifiwa. Unaweza ukawa ni mzuri kwa umbo, kwa kupendeza, umevaa nguo umependeza, lakini ukitoka nyumbani mume wako hajakwambia umependeza. Ukafika huko duniani ukapata mwingine akamwambia wow, umependeza leo. Kuna swali la kujiuliza linakuja kwamba hivi kwani yule hakuniona au? Inapendeza unapomwambia mke wako kwamba amependeza au unampenda. Alitumia maneno kuongea. Najua wanaume wengi wamekuwa katika culture kwamba hawapendi kuongea haya mambo, kuyasema sema, lakini ni culture ambayo ni nzuri na tunaiona ikianza na baba yetu wa imani katika Biblia. Tuwe na tabia ya kuongea na kuwaambia wake zetu kama wamependeza. Abraham pia alimshirikisha mke wake. Sasa hii ya kumshirikisha nimejifunza kwenye eneo moja ambalo sio zuri sana. Kumbuka kwamba walivyoenda Misri, Abraham aliogopa kwamba Sarai ni mzuri sana, anaweza akafanyaje? Akabebwa na mfalme Farao. Kwa hiyo ilikuwa ni Farao, mfalme Farao. Kwa hiyo akasema, jamani, wakikuuliza waambie wewe ni nani? Ni dada yangu. Umeona? Hasa mimi hilo linifundisha kitu kimoja. Mara nyingi tunaongelea hiyo kusema kwamba hata Abrahamu alikuwa na mapungufu, alikuwa anasema uongo. Well, actually alikuwa ni dada yake pia, ukifuatilia historia yao. Yule alikuwa pia dada yake, sema tu hakusema ukweli wote. Okay? Lakini tunapenda kutumia hiki kisa kuongelea ubaya wa Abraham kwamba alikuwa yani hakusema ukweli. Lakini mimi nilijifunza kwamba yani alikuwa anamshirikisha mke wake mpaka kwenye uovu. Nako alikumbuka, ngoja nimshirikishe. Sasa unajua wakikwambia hivi sema hivi, akifanya hivi tufanye hivi. Yani walikuwa wanapanga pamoja. Kama waliweza kukaa na kupanga pamoja uovu, lazima na uhakika kwamba hata yale mazuri na mema alikuwa pia anakaa na kupanga pamoja na mke wake. Lakini kumbuka kipindi hicho cha Misri, kuna scenario nyingine ilitokea kama hiyo ya Misri. Alikutana pia na mfalme Abimelech. Okay? Alipokutana pia hii scenario ilijirudia. Akamwambia sema, akikuuliza sema wewe ni nani? Ni dada yangu. Ilijirudia mara mbili. Na mara zote Sarai alikuja, wale wafalme walimpenda, wakamchukua, lakini hawakufanya lolote. Najaribu kupiga picha kwamba Ibrahim hivi alikuwa amekaa tu ametulia, okay, Sara huyo hapo, Sara huyo hapo anaenda, wamekuja wamemchukua, ameondoka. Hivi kweli mwanaume gani leo atakuwa amekaa ametulia tu? Unaona kabisa mke wako amechukuliwa huyo hapa. Lakini kinanifundisha kwamba Ibrahimu alikuwa amekabidhi ndoa yake kwa Mungu. Mungu ndiye alikuwa mlinzi wa ndoa yake. Alikuwa ameshasema kwamba Mungu nilindie hii ndoa. Kwa hata alivyoona wanamchukua, nahisi kwamba alikuwa na amani kwa sababu alijua kwamba Mungu atapigania ndoa yake. Na ni kweli Mungu alipigania ndoa yake. Lakini leo tunafuatiliana, tunatafutana. Umeenda wapi? Saa ngapi? Hebu simu, mbona umempigia huyu simu? Mbona hivi? Mbona hivi?
Tunafuatiliana, tunachunguzana. Huko kufuatilia tunafanya jitihada za kibinadamu. Sisemi ukiona kitu kibaya usikifuatilie, maana wewe pia ni mlinzi wa mume wako na mke wako. Lakini isiwe culture yako kwamba yani siku zote wewe ni kuchunguza. Kuna wanaume wanaweka mpaka car tracker kwenye magari ya wake zao kwamba nijue ameenda wapi. Akimpigia mke wake simu anamwambia lazima apige video call, anamwambia nataka kuona uko wapi. Yani hata haamini kama kweli mke wake kwamba niko hapa naongea na Lydia. Hebu weka video call nione. Umeona? Huwezi kuchunga ndoa yako kwa nguvu zako wewe za kibinadamu. Mwachie Mungu afanye hiyo kazi. Asante. Na mkaribisha, endelee. Okay. Point nyingine ambayo nilijifunza pia ni Abraham alikuwa baba ambaye hapendi mikwaruzo au magomvi katika familia yake, na alikuwa pia ni mnyenyekevu sana. Kuna kisa kinachotokea katika Mwanzo 13 ambacho kinaonyesha jinsi ambavyo Lutu na wachungaji wa Lutu na wa Abraham walikuwa wanagombania ardhi, na Abraham ndiye alinyenyekea akasema Lutu, akawaambia wewe chagua, kwa sababu alikuwa hataki ugomvi. Na sisi pia tuwe sehemu ya kuleta amani na sio kuleta ugomvi katika familia. Lakini pia alikuwa mtu wa kutegemewa katika familia. Lutu alipotekwa, mtu wa kwanza aliyekimbia kumwambia ni Abraham. Lutu alikuwa familia ya Abraham. Alipotekwa alikuja kuambiwa, je, wewe ni mtu ambaye shida ikitokea unafuatwa kuelezwa wakitegemea utatafuta usuluhisho, au ni mtu ambaye wanamkimbia wanasema huyu ataongeza matatizo badala ya kuleta usuluhisho? Lakini pia alikuwa mkarimu. Alikaribisha wageni na kujikuta kwamba amekaribisha nani? Malaika. Na hii ilikuja kumletea mbaraka mkubwa wa Isaka katika miaka yake ya uzee. Alikuwa pia ni mchapakazi. Hiyo point hapa nitulie hapo kidogo. Alikuwa mchapakazi na hakupenda vitu vya bure. Tunaona kisa kimoja katika Mwanzo 14:22 alipoenda kumkomboa au kumwokoa Lutu pamoja na vitu vile vilivyochukuliwa Sodoma na Gomora. Walitaka kumzawadia vitu, lakini Abraham akasema hapana, sitaki hivi vya bure, nisije mkasema kwamba nyinyi ndio mmenifanyaje, mmenitajirisha. Lakini kwa mara ya pili tena, Sarai mke wake alipofariki, alitafuta ardhi ya kuweza kumzika mke wake. Kwa heshima aliyokuwa nayo, walitaka wampe ardhi ya bure. Akamwambia chukua hii ardhi kwa sababu wewe ni ndugu yetu. Alikataa, akasema hapana, kwani ni shilingi ngapi? Na alilipia ile ardhi. Tuwe wachapakazi, tusipende vile vya bure. Lakini cha mwisho ambacho ni kikubwa kupita vyote, huyu baba yetu wa imani alikuwa na kitu kimoja, alikuwa na mahusiano ya karibu sana na Mungu. Tunatamani wanawake, tunapenda tukiwa na wanaume ambao wanamcha Mungu, wanampenda Mungu, wanaongea na Mungu. Katika sura zote hizi ambazo zina visa vya Ibrahim, kuanzia sura ya 12 kuendelea, kila sura inaongea jinsi ambavyo Abraham alikuwa anaongea na Mungu. Sura nyingine ukiingia anakuambia Abraham alijenga madhabahu. Sura nyingine ukiingia anakuambia Abraham alitoa zaka. Yaani ni kila sura ina jambo fulani. Tupate cha kujifunza hapo, tuweze kukaa miguuni pa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ambaye ana uwezo wa kulinda familia zetu.
Asante. Naomba nimzungumzie Sarai. Sarai, Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 12 kwamba Sarai alikuwa mwanamke mzuri sana. Hebu sema sana. Yaani alikuwa mzuri, ndio maana Abraham alikuwa wakati mwingine anatiwa hofu kwamba wafalme watamnyang'anya mkewe. Alikuwa mzuri, lakini tabia moja ambayo napenda kuhusu Sarai ni kwamba alikuwa mzuri, lakini alikuwa mnyenyekevu na mtiifu kwa mume wake. Kuna wanawake leo wakijua wao ni wazuri, halo, hey, yani hutawaona, yani wanaota mabawa kabisa. Lakini Sarai alikuwa mzuri na mnyenyekevu. Biblia inasema katika Petro wa kwanza sura ya 3 fungu la 5 mpaka la 6, maana hivi ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sarai alivyofanya nini? Sarai alivyofanya nini? Alivyomtii Ibrahim, akamwita Bwana. Akamwita nani?
Hello, yani watu wakinywa na pita pita wife niite Bwana. Hallelujah. Sema Bwana, yani na mimi nitajisikia vizuri kama Ibrahimu hivi. Hebu Bwana unaisemaje? Yani unapiga hivi. Hallelujah. Bwana. Sarai alimuita Bwana. Okay, nanyi nie tunaona nasi tufanye hivyo. Lakini kitu kimoja ambacho kingine cha pili ambacho nakipenda kuhusu Sarai, huyu mama alikuwa na imani. Biblia katika Waebrania sura ya 11 fungu la 11 inasema, kwa imani hata Sarai mwenyewe alipokea uwezo na kuwa na mimba. Unajua kile kitendo cha kubeba ujauzito kwa miaka 90 kilihitaji imani. Biblia inasema Sarai alikuwa na imani. Japo hapo nyuma kuna nyakati alionyesha mashaka, lakini Biblia inasema wakati wa kubeba ujauzito ulipofika alijaa imani. Na alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa yeye Sarai alimhesabu aliyemwahidi, yani Mungu, kuwa mwaminifu. Nasi wanaume tunapenda wakina mama mkiwa na imani. Tunapenda wake zetu muwe na imani kama Sarai. Hata tunapopitia magumu katika familia, tunatamani mwanamke, mama, mke, umtie moyo baba, umwambie kwa imani tutatoboa. Haleluya. Kuna nyakati inafika kabisa unaona kodi ya nyumba haijalipwa, unaona miezi imefika na landlord yuko hapo anagonga gonga hodi au analeta bahasha. Mama, huo sio wakati wa kumwambia baba, mwanaume gani wewe? Mbona tunataka kutolewa nje? Wewe mwanaume umeshindwa hii kazi. No, huo ndio wakati wa kupiga magoti na mume wako na kumwambia husband, kwa imani kodi itapatikana. Haleluya. Kwa imani watoto wataenda shule. Tunapenda wanawake mtutie moyo jamani, kwa imani. Haleluya. Tena ukisema hivyo ndo mwanaume anapata ujasiri wa kuzitafuta hizo hela haraka zaidi. Lakini ukimvunja moyo anajisikia kweli mimi ni failure. Yaani mke wangu ameniambia mimi tu ni kuvaa suruali tu, lakini basi hamna kitu. Yaani unajisikia sasa hapa naenda wapi? Haleluya. Biblia inasema Sarai alikuwa na imani. Lakini jambo lingine ambalo nampenda Sarai, jambo la tatu na la mwisho kwa leo kwa Sarai. Sarai alikuwa ni mama mkarimu. Nasi wanaume tunapenda wanawake wakarimu. Sio unasikia wageni wanakuja alafu ndio unaficha mboga, unakimbia unaficha mboga jikoni, unaondoa sahani mezani. Sarai katika Mwanzo 18 fungu la 6 Biblia inasema kwamba walipotembelewa na wageni wasiowajua. Unajua kuna wanawake siku hizi maswali ni mengi kwamba huyu anayekuja ni nani? Wewe unamjuaje? Atafikaje hapa? Anaingiaje ndani? Ata wewe umemwona wapi? Anakuja kwa ajili gani? Atakuja atakaa masaa mangapi? Atakula nini? Kwani lazima tumpikie? No, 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 no. Yaani maswali yanakuwa ni mengi. Kwani iko kwenye bajeti yetu ya mwezi hiyo? Yaani halo. Hey.
Wanawake tupo?
Wanawake mpo?
Mnasikiliza?
Sarai wageni wamekuja hawajui, wanaume watatu wamefika pale. Abraham anamwambia mke wake kuna wageni hapa. Wife anaingia jikoni anachukua ng'ombe, tena ng'ombe mzuri kabisa. Anachinja kabisa nyanya. Maeneo elimu ya matengenezo ilikuwa bado haijakaa sawa. Akachinja kabisa, akapiga kabisa na siagi na mkate akaoka. Wageni wakashiba. Alafu akapiga story, alafu ndio wanakuja kugundua kumbe wageni wenyewe walikuwa ni malaika na mmoja wao alikuwa ni Yesu. Haleluya.
Amina.
Sarai alikuwa ni mkarimu. Wanaume tunapenda wanawake wakarimu. Twende kwenye kisa kingine cha Boaz na Ruth kwa haraka haraka, tuangalie mambo gani ya kujifunza katika kapo ya Boaz na Ruth.
Wakati anamchumbia Ruth, Boaz alipokuwa anamchumbia hakumfuata tu na kutaka kuwa naye pasipo kumfahamu kwamba yeye ni nani. Boaz aliuliza, alimuona, baada ya kumuona akauliza, huyu ni msichana ni nani? Nani wa wapi? Kwa narudi kwa vijana, tuwe na tabia ya kuchunguza, kutafuta huyu ni nani, nani wa nani. Na ukiangalia jinsi ambavyo Boaz anakuja kuongea kuhusiana na Ruth baadaye, anaongea kana kwamba alikuwa anamfahamu vizuri sana. Anaeleza jinsi ambavyo nimeshajua matendo yako, jinsi ambavyo ulimtunza mkwewe, jinsi ambavyo ulikuja huku na mkwewe. Yaani anamueleza vizuri Ruth, ikionyesha kwamba alimfahamu vizuri kabla ya kusonga naye mbele. Alipata muda wa kuongea naye. Baada ya kumpenda, alimwalika ale pamoja naye. Walienda kwenye kideti na akakaa naye, na hiyo ilimsaidia kumpa muda wa kuweza kumjua zaidi, kumfahamu vizuri zaidi, anapenda vitu gani, anakuwaje akiwa na hasira, anakuwaje akiwa mzuri, anakuwaje akifurahia, anakuwaje. Alipata muda wa kuongea naye na kuweza kumfahamu vizuri zaidi. Lakini pia aliporidhika na mahusiano yake na Ruth na kuona kwamba huyu mtu kweli anamfaa, Alimchukua kwa heshima. Hakumchukua tu na kuondoka naye, alimchukua kwa heshima. Aliita wazee, akashauriana nao, akashirikiana nao, alifuata procedure zote ambazo zilitakiwa kufuatwa kwa wakati huu, na hii inapatikana katika Ruti 4. Vijana wa leo, naomba tukiwa tunaingia katika ndoa tufuate process, tusikurupuke tu. Lakini pia alionyesha upendeleo kwa Rutu. Upendeleo, kumbuka Rutu alikuwa anapita akiokota yale mabaki, masazo. Na wengi walikuwa wanafanya hivyo, lakini kwa sababu alimpenda Ruti, aliamua kumuonyesha upendeleo na kuambia, jamani, akipita huyu, yani angusheni mengine makusudi tu ili kwamba awe na mengi ya kufanyaje, ya kuokota. Alikuwa na upendeleo kwake. Unapompenda mtu unatakiwa uwe na upendeleo, umfanyie jambo fulani la upekee kwake. Hii inaenda kwa vijana, lakini pia inaenda kwa wanandoa. Kama mtu ni mke wako, kama mtu ni mume wako, unapaswa umuonyeshe upendeleo fulani. Haiwezekani kwamba leo ukikaa na huyu unaonekana sawa, na ukikaa na huyu nao, yani hata mtu akiangalia hawezi kujua kumbe huyu ndo mke wako, hawezi ku tell the difference. Unatakiwa uonyeshe ule upendeleo wa pekee, hata yeye ajisikie kwamba mimi ni special. Karibu endelee na Ruth.
Asante sana. Rutu, kwa upande wa Rutu, Rutu kwa kweli anafurahisha sana. Alikuwa ni binti mzuri. Na naamini kama Rutu angekuwa na sali Makongo Juu leo, vijana wengi wangetamani kumuoa kwa tabia zake tu. Tabia ya kwanza ya Rutu ni kwamba alikuwa na upendo, upendo wa dhati, tena upendo hata kwa mama mkwe. Mnakumbuka katika kitabu cha Rutu sura ya kwanza fungu la 16, yale maneno mazito ambayo Rutu alimwambia mama mkwe wake Naomi. Alimwambia kwamba usinisii nikuache, nirejee nisifuatane naye, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa, watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Haya ni maneno ya Rutu kwa mama mkwe. Na leo tunaona kwenye video fulani zilikuwa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii, mama mkwe na binti mkwe wanashindana nani akae mbele kwenye gari. Mmeiona hiyo? Yaani siku hizi ndio ni ligi kati ya mama mkwe na mkwe. Yaani ni ligi. Lakini Rutu anaonekana alikuwa na upendo kwa mama mkwe. Na sisi tunatamani jamani, wake zetu muwe na mahusiano mazuri na mama zetu. Haleluya. Imekaje hiyo? Jambo la pili ni kwamba Rutu alikuwa ni mchapa kazi. Hichi kitu mimi nakipenda sana kuhusiana na Rutu. Katika kitabu cha Rutu sura ya pili fungu la pili, walipokuwa wamerudi Bethlehem, yani Rutu na Naomi, Rutu alivyoona kwamba wao ni maskini, hawana chakula, wana changamoto za fedha na kiuchumi, alitoa pendekezo kwa mama mkwe wake akamwambia, naye Biblia inasema katika Rutu 2:2 kwamba naye Rutu Naomi akamwambia Naomi, sasa naenda kondeni niokote masazo ya masuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Yaani napenda mambo mawili hapa. Alikuwa ni mchapakazi lakini hakuwa na aibu. Alikuwa ni mchapakazi, yeye ndio aliyempendekezea mama mkwe, niache niende kule mashambani. Wale watu wanapokuwa wakivuna ngano, yale masuke yakianguka, mimi nitakuwa nyuma yao naokota. She was ready. Wanawake siku hizi wapo wachache, lakini najua Makongo Juu pengine hawapo, lakini kwa neema ya Mungu hawatakuwepo. Haleluya. Ambao hawapendi kazi. Tunawaita, wakati nakuwa nikiwa kijana enzi hizo, tukikutana na demu, nitumie hiyo lugha, tukikutana na nini jamani? Na demu ambaye hapendi kufanya kazi, tulikuwa tuna jina lake tunampa, tunamuita goalkeeper. Halo. Goalkeeper kazi yake yeye ni kufanya nini? Kudaka tu, kupokea mipira. Si ndio kazi ya goalkeeper? Na wapo mabinti ambao ni magolikipa, hawafanyi kazi, lakini wanataka tu wapewe, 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 wapewe pesa, wapewe, wao kazi ni kupewa. Lakini mwanamke mzuri katika ndoa ya Kikristo ni kama Rutu ambaye anatoka anaenda kufanya kazi. Lakini jambo la pili ambalo napenda Rutu, Rutu hakuona noma. Ile kazi aliyokuwa anafanya ilikuwa ni ya chini sana. Yaani unajua sio kwamba yeye alikuwa ni mvunaji. Rutu alikuwa anaokota uchafu unaoachwa na wavunaji. Hivi mnaelewa hicho kitu? Na hiyo kazi ilikuwa inafanywa na watu maskini katika jamii. Rutu hakujiona kwamba yeye ni mtu wa matawi, yani kwamba hawezi kufanya kazi ya chini. Na siku hizi kuna vijana ukiwaambia wafanye kazi wanawasema hapana, mimi siwezi kufanya kazi hiyo, mimi siwezi kulima, mimi siwezi kufanya kazi za mikono. Anataka avae shati jeupe akae ofisini. Lakini kazi zipo nyingi, kazi zipo nyingi, pesa zipo huko. Kwenye kazi hizo za ambazo unaziona za chini, kuna watu wanaishi hapa mjini vizuri kwa kazi hizo.
Vijana tutoe aibu. Hebu sema ondoa aibu. Ondoa aibu. Na vijana wa kike kwa wa kiume, lakini wa kike hapo kwa Ruth anatoa mfano mzuri kwamba hata wasichana wazuri, warembo, wachapakazi wanaweza kutengeneza ndoa nzuri. Lakini Ruth pia alikuwa ni mtiifu na msikivu. Katika Ruth sura ya 3 fungu la 11, wakati Ruth amegundua kwamba Boaz anataka kumchumbia, mama mkwe yake alimpa njia ya kufanya. Lakini Ruth anaonekana kwamba alikuwa anafahamika katika ule mji kwa tabia yake njema. Alikuwa ni msichana anayeheshimika. Katika sura ya 3 fungu la 11 Biblia inasema pale mwishoni kwamba watu wanakujua ya kwamba huu mwanamke mwema. Jamani, mke wa Kikristo lazima uwe na tabia njema inayofahamika. Sifa njema inaleta ndoa njema. Haleluya. Ruth alikuwa na sifa njema, lakini pia alikuwa ni mtu anayejiheshimu. Alionekana kujiheshimu hata wakati wa kuchumbiwa. Unajua, katika Ruth sura ya 3 fungu la 3 mpaka la 5, Biblia inatuambia kwamba yule mama Naomi alimwambia ajionyeshe kwa Boaz, lakini kwa namna ya heshima. Alimwambia ukienda kwa Boaz usikae ubavuni mwake. Ukikaa ubavuni mwake inaonekana kwamba kwenye mila za Kiyahudi au za Kiebrania, mwanaume uko umekaa, mwanamke akaja akakaa ubavuni mwako, kama sio mke wako ni kwamba anakutaka ngono. Lakini Naomi akamwambia Rutu, ukienda ukae wapi? Miguuni pake, kwa maana kwamba unamheshimu huyo mwanaume na haumtakii mambo yote maovu. Na Ruth alitii, alienda kwa heshima, akavaa vizuri, akapiga perfume. Jamani, alipiga perfume. Wanawake tunapenda, wanaume tunapenda wanawake mki. Haleluya. Alifanya nini jamani? Alipiga, jamani tujipende na sisi tunapenda wanawake mjipende. Alijipiga perfume, akaenda kwa Boaz, akakaa miguuni kwake kwa heshima. Ndipo Boaz akachukua hatua zinazofuata. Twende kwenye ndoa nyingine, ndoa kati ya mfalme Ahasuero na Malkia Esther.
Mfalme Ahasuero alimpenda sana Esther. Naamini kwamba mwanzoni alivutiwa tu na Esther, lakini tunaposoma kitabu hiki cha Esther tunagundua kwamba alimpenda kweli kweli. Na sio tu alimpenda, lakini alionyesha, alidhihirisha ule upendo. Unajua kupenda ni kitu kimoja, lakini kuonyesha upendo ni jambo jingine kabisa. Esther alipompata Esther, yani alipompata Esther kama malkia, alipomuoa Esther akawa mke wake, akawa kama malkia, cha kwanza alichokifanya alimfanyia karamu kubwa. Karamu hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba amefanyaje, amempenda huyu mtu mpaka akamfanyia karamu. Lakini pia alifanya mambo mengine kuonyesha jinsi ambavyo amefurahia kumuoa Esther. Jambo lingine alilofanya ni kutoa msamaha katika majimbo yake yote, akatoa msamaha, lakini pia akatoa na zawadi. Yaani yote hiyo ni furaha ya kumpata mtu ampendaye. Lakini pia katika Esther 5 mstari wa 2, pale ambapo Esther alienda kutetea Wayahudi, watu walikuwa hawaruhusiwi kumfuata tu mfalme muda wowote pasipokuwa na appointments. Na Esther alienda akijua kwamba kuna uwezekano anaweza akauawa kwa kuto kufuata utaratibu. Lakini alipoenda akafika pale, mfalme alinyoosha fimbo yake, ishara ya kwamba amempokea na amemkubali na yuko tayari kumsikiliza. Hiyo ni kwa sababu alikuwa na upendo kwa Esther. Lakini alikuwa tayari pia, alimtamkia maneno pale kabla hata hajaomba alichotaka kuomba, alimtamkia na akamwambia, yani sema, maana yani niko tayari chochote unachotaka, hata niko tayari kukupa hata nusu ya ufalme wangu. Kwa tukiona hicho kisa ni kwamba mfalme Ahasuero alifanya kwa vitendo, lakini pia alifanya kwa kutamka. Na wanawake tunataka kupendwa zaidi ya kitu kingine chochote. Formula yetu ni simple sana, na najua wanawake wengi watakubaliana na mimi. Ni love and care. Au sio? Kuna kingine? Eti kuna kingine? Hakuna. Wengi naona wanatikisa vichwa. Ni love and care. Yaani ukimpenda mwanamke ukamuonyesha unamjali, yaani kazi yako 80% imeshafanyaje? Imeshakamilika. Lakini kuna umuhimu wa kuweza kujua mfalme Ahasuero alikuwa na namna yake ya kuonyesha upendo. Wanaume pia inabidi mjue kwamba tuonyeshaje upendo. Inabidi uweze kumsoma mke wako, uweze kufahamu kwamba yeye lugha yake ya upendo ni ipi.
Kwa sababu mwingine unaweza ukaenda ukamnunulia zawadi kila siku, unamletea gauni jipya, viatu vipya, lakini yeye anakuangalia tu. Kwa sababu yeye lugha yake ya upendo sio zawadi. Kuna kitu kinaitwa lugha za upendo. Lugha yake ya upendo sio zawadi. Hata umimine zawadi ngapi, yeye anaona kama vile umefanya zero work. Anataka umwambie mke wangu nakupenda, ndo anasikia yeye napendwa. Mwingine ukimwambia tu hivi, jamani nakupenda, hajaridhika. Anataka kuone kweli umeenda umemnunulia gauni, umemletea, ndio ukambatanisha na maneno na anajisikia kwamba kweli ananipenda. Kwa kuna love language au lugha za upendo nyingi. Unaweza kutumia maneno, yani kwa kutamka kwamba nakupenda. Kuna mwingine anapenda hivyo, lakini kuna mwingine yeye anapenda zawadi, lakini kuna mwingine anapenda muda, yani quality time. Yani yeye unapotoka naye ukakaa naye, hata kama mmeenda tu Coco Beach pale, beach ya wazi, huhitaji kulipia chochote, mkakaa tu mkala mhogo wenu wa shilingi sijui 500.
Kula miogo.
Lakini ile quality time kwamba mmekaa pamoja, mnaongea, mnapiga story, mwingine hicho kwake ndo anaonyesha, anajua, anatambua kwamba huyu mwanaume ananipenda sana. Yaani unaja kumletea zawadi ya gari. Lakini mwingine lugha yake ya upendo ni mguso. Yaani lazima ukimshika hivi unajua kweli ananipenda. Ukimkumbatia, ukimbusu, ukimshika mkono, anataka mkitembea hivi mshikane mikono, na anajisikia kwamba anafanyaje? Anapenda. Unaweza kumwambia nyumbani nakupenda mke wangu, lakini mkifika mbele za watu, yeye yuko kule, wewe uko huko, ama mmekaa mmoja hapa mwingine kule, anaona yani mume wangu mimi hata anipendagi. Huwa hata kanisani hataki kukaa na mimi, anakaa kule, mimi nakaa huku. Umeona? Kwa hiyo kuna lugha nyingi za upendo. Inabidi mwanaume ufahamu, umsome mke wako, umjue huyu lugha yake ya upendo ni ipi, halafu ufanyie kazi kuhakikisha. Mwingine nimesahau acts of service, kutoa huduma. Mwingine hiyo ndo lugha yake ya upendo. Yaani ili ajue kwamba unampenda, anataka kwamba ukimkuta yeye yuko busy, mara kashika mtoto, mara anaosha vyombo, mara sijui anapika, mara sijui kuna mtu anagonga getini, wewe useme usijali mke wangu, ngoja nikasikize huko getini, wewe endelea. Au kamwambia wewe endelea kupika, mlete huyo mtoto. Yaani kumsaidia katika kutoa huduma. Mwingine hiyo ndo anajua kwamba mke wangu ananipenda. Kwa tujue kusoma lugha za upendo kwa wake zetu na tuweze kuzitumia, zitawafanya wafahamu kwamba tunawapenda zaidi.
Asante sana. Huyo ni mfalme Ahasuero, lakini mke wake huyo Esther naye kuna mambo ya kujifunza kuhusiana na Esther. Jambo la kwanza ambalo mimi napenda kulisema ni kwamba Esther alikuwa mwanamke anayejali. Katika kitabu cha Esther sura ya 4 fungu la 4, wakati ambapo mjomba wake Mordekai amepata habari kwamba Haman ameweka mpango ovu wa kuangamiza Wayahudi, Mordekai alienda kwenye nyumba ya mfalme pale nje mlangoni, malangoni, akajigaragaza pale, akajivika magunia, akalia sana. Esther akapelekwa habari kwamba mjomba wako tumemuona kwenye malango ya nyumba ya mfalme. Esther hakumpotezea. Alituma kwanza wawakilishi wake wakamvishe nguo. Walipofika kumvisha nguo, Mordekai akakataa kuvaa zile nguo. Akawaambia siwezi kuvaa, nina machungu. Esther akaamua kutuma maaskari kwenda kumuuliza kuna shida gani. Na Mordekai ndo akaeleza mpango mzima wa Haman wa kuangamiza taifa la Wayahudi katika Uajemi. Esther, kitendo kile cha kutuma, yeye alikuwa ni malikia, angeweza kupotezea kuona kwamba sasa mimi ni malikia, huyo mjomba huyo apotee huko, apotelee zake. Lakini Esther alijali, alijishusha na akafuatilia kujua shida iko wapi. Niseme tu kwamba katika familia zetu wanaume tunapenda sana kuwa na mwanamke anayejali familia, anayejali jamii. Bwana asifiwe. Mtu akiwa na hitaji inavuta, inaleta mvuto. Mwanamke anapokuwa anakuwa sensitive, anakuwa empathetic na sympathetic. Yaani maneno ya Kizungu ya kumaanisha kwamba anaguswa na mahitaji ya wengine. Na Esther alionekana kujali mahitaji ya wengine. Lakini jambo la pili ambalo nalipenda kuhusu Esther ni kwamba Esther alikuwa ni mtu wa maombi. Na hili jambo niseme ni muhimu sana kwa sababu ukweli ni kwamba wanaume wengi sisi tunalala zaidi kuliko wake zetu. Ukweli si kweli? Ni wanaume wachache ambao wanaspend masaa ya kulala machache kuliko ukilinganisha na wake zao. Lakini wanawake, inaonekana wanawake wengi wana uwezo wa kustahimili hata yale maombi ya usiku. Na Esther anaonekana kuwa mwanamke wa maombi. Na ukweli ni kwamba ndoa na familia zetu haziwezi kusimama pasipokuwa na maombi.
Maombi ni kila kitu. Biblia inatuambia katika kitabu cha Esther sura ya 4 fungu la 15 na 16, Esther alipoona kuna tatizo kwamba Wayahudi katika Uajemi wanaenda kuuawa na mpango ovu wa Haman, Esther alijielekeza katika maombi, akamwambia Mordekai, waambie Wayahudi wote wafunge na kuomba siku ngapi? 3. Na hakuambia kwamba mimi ni malikia, kwa hiyo kwa sababu mimi ni malikia, unajua sisi huko hatufungi, nyie fungeni, mimi nitatulia. Hata yeye mwenyewe alifunga kwa siku 3. Lakini jambo lingine ni kwamba Esther alikuwa ni mwanamke mwenye ujasiri. Katika kitabu cha Esther sura ya 5 fungu la kwanza, baada ya zile siku 3, Biblia inatuambia kwamba Esther alikuwa yuko tayari sasa kwenda mbele ya mfalme. Unajua Wamedi na Wajemi walikuwa na sheria moja. Mfalme haruhusu mtu yeyote kuingia kwenye jumba lake la kifalme mbele ya kiti chake cha enzi pasipokuwa na appointment. Haya mambo naweza kusema kwamba Wamedi na Wajemi walikuwa ni kama wazungu. Unajua sisi Waswahili unaingia tu nyumbani kwa mtu bila appointment. Lakini hawa Wamedi na Wajemi huingii bila appointment kwa mfalme. Na Esther alikuwa anajua kwamba nikienda kwa mfalme pasipo appointment nitakuwa nimevunja sheria ya Wamedi na Wajemi na inawezekana nikauawa. Lakini Biblia inasema kwamba Esther alikuwa na ujasiri na maneno mazito aliyoyasema kwenye sura ya 4 mwishoni kwamba alisema kwamba acha niende kinyume na mfalme, nikiangamia na niangamie. Kwenye Kiingereza anasema if I perish, I perish. Acha nife, lakini nitaenda kwa mfalme. Tunapenda wanawake wenye ujasiri. Hebu geukia mke wako mwambie una ujasiri mama. Una ujasiri mama. Una ujasiri mama. Hebu muulize kidogo, una ujasiri? Uko vizuri? Tunapenda wanawake wenye ujasiri. Clara ananiambia kwamba angekuwa hana ujasiri asingekubali kusimama hapa mbele. Tunapenda ujasiri. Lakini huyu mwanamke alikuwa pia na hekima. Katika kitabu cha Esther sura ya 5 fungu la 3 na la 4, mume wake alipomuuliza nikusaidie nini, nikupatie nini, jibu lake lilikuwa la hekima sana. Alikuwa anajua mwisho wake alikuwa anahitaji wokovu wa Wayahudi, lakini hakukimbilia kuomba nusu ya mali ya mfalme au nusu ya ufalme au pesa au kitu kama hicho. Alimkaribisha mume wake kwenye chakula cha jioni. Unaona hekima hiyo? Alimkaribisha mume wake kwenye chakula cha jioni alichokiandaa, karamu nzuri ya siku 3. Na humo ndani ya karamu alikuwa amepanga ndipo atakapowasilisha ombi lake kwa mfalme kwamba nakuomba utuokoe Wayahudi kwa sababu Haman ana mpango muovu. Kuna wanawake ambao wakiwa wanahitaji kitu kwa mume wao wanatumia nguvu sana, maneno makali. Oya, baba fulani, ada umeshalipa. Yaani unakabwa kwa maneno magumu. We baba fulani, unajua tunadaiwa kodi ya nyumba, umeshaongea na mwenye nyumba. We baba fulani, ile hela uliweka wapi? Yaani jamani, yani lugha iwe laini. Tuweni kama Esther, mwandalie msosi mzuri mme wako. Haleluya. Tena chakula anachokipenda kuliko chote, mwandalie vizuri meza yake pale, mwekee, mletee maji, mnawishe mikono, hata ikiwezekana wakati mwingine hata na miguu.
Sio unamwandalia chakula wewe mwenyewe una majasho,
Haleluya. Majasho, umechoka. Yaani chakula kishapangwa mezani, wewe mwenyewe umeshaenda umeoga, umevaa, umependeza, umepiga perfume, hata unapoenda kumnawisha mikono, ukiinama hivi anasikia harufu nzuri, anasema hivi hii harufu ni ya chakula au ni ya wewe? Nile chakula au haleluya. Yaani unafanya hivyo, ukishamaliza hiyo biashara umemwekea vitu vyake, anakula ameshiba. Lazima hana hapo hata ukimwambia sasa baba fulani, kuna sehemu niliona nikaona kashamba kazuri hivi, unaonaje kama tukikatembelea pengine tunaweza tukakanunua? Yaani hapo unafikiri mzee atakataa? Mzee atakwambia twende kesho, kesho asubuhi, asubuhi. Yaani hapo ameshiba, twende asubuhi. Faster. Hallelujah. Jamani tuwe kama Esther wanawake. Hallelujah. Tuangalie kapo nyingine ambayo tunaweza tukaenda kwa kapo ngumu kidogo, lakini tuisome vizuri. Kisa cha Hosea na Gomeri mnakikumbuka. Kuna mambo ya kujifunza kwa hawa watu wawili. Karibu.
Mimi namuongelea Hosea. Wewe mwenzangu sijui Gomeri utaongea kitu gani? Lakini kwa Hosea alikuwa na mengi ambayo ni mazuri. Cha kwanza, alioa mzinzi akijua ya kwamba ni mzinzi, lakini alikomaa naye mpaka mwisho. Asa wewe kijana ambaye bado hujaoa, unapoenda kuoa, Kile unachokioa ukomae nacho mpaka mwisho. Yaani kama umekubali kuingia huko, pambana mpaka kieleweke, kama Hosea alivyopambana. Mke wake alimletea watoto. Mtoto wa kwanza sio wa kwake, lakini bado alibaki naye. Mtoto wa pili akaja tena, sio wa kwake bado, lakini bado akaendelea kukaa naye. Akaja mtoto wa tatu ambaye ndo kabisa yani sio wake yani. Bado alikomaa naye, akaendelea kukaa naye.
Labda niseme tu yule mtoto wa tatu Hosea alivyomuona, kama angekuwa Hosea ni Mwafrika, alivyoingia hospitali akakuta katoto kamezaliwa ni kachotara. Yaani mpaka Hosea akalia, Lo-Ami, yaani huyu sio wa kwangu.
Kabisa sio wangu. Lakini bado alikomaa naye. Lakini yule mwanamke sasa akaamua akamwacha kabisa, sasa akaondoka, akahamia kabisa huko kwa wanaume wengine. Hebu fikiria tu. Lakini Hosea alifanya cha ajabu. Mwingine angesema sasa hapa ndo tumefikia mwisho. Kwa kweli tena si mmeona jamani washiriki, mwanamke mwenyewe ameondoka. Mimi nifanyeje? Si hapa ni taraka tu inahusika. Lakini Hosea alimfuata. Na sio tu kumfuata, alitoa na fedha. Yaani kama alienda kalipa tena mahari kwa ajili yake kuja tena kurudi mara ya pili. Ndio upendo ambao alikuwa nao na mwanamke huyu. Lakini kwa nini aliweza kufanya yote haya? Alifanya yote haya kwa sababu alikuwa yuko tayari kusamehe. Alitambua kwamba tuko kwenye ndoa, lakini ndoa iko ni watu wawili wenye madhaifu mengi. Yapaswa tuweze kuwa na uwezo wa kusameheana. Makosa lazima yapo, lakini tuwe na uwezo mkubwa wa kusameheana. 7 mara 70. Hosea alisamehe mara ngapi? Wanaume wangapi wako tayari? Wewe chepuka mara moja uone. Utafukuzwa. Lakini huyu aliweza kustahimili. Lakini pia alikuwa ni mvumilivu na hakukata tamaa. Lakini natambua kwamba Hosea aliheshimu sana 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 agano la ndoa. Maana asingeweza kubaki katika hiyo ndoa kama asingeheshimu agano la ndoa. Alitambua kwamba ndoa ni takatifu na ni agano takatifu. Na ndio maana alipambania na kupambania mpaka mwisho. Pamoja na kwamba tunajua kwamba hiki kisa ni kama kielelezo kwetu, lakini bado yani ukiangalia kwa uhalisia wake jinsi kilivyo, kina mafunzo ambayo tunaweza tukapata kwa ajili ya ndoa zetu. Gomeri.
Asante. Kutafuta maneno ya Gomeri huwa ni magumu sana, kwa sababu kwenye hichi kisa Gomeri kwa kweli hajachorwa kwa sura iliyo njema. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa ni mchepukaji siku zote, na sidhani kwamba katika kanisa la Makongo Juu hapa kuna mwanaume ambaye amepitia uzoefu wa Hosea na Gomeri, kwa sababu kwa kweli tungeshaitwa vikao vya mabaraza. Kwa kweli kungekuwa kuna marudi, kwa kweli kuna talaka. Lakini huyu Hosea alimpenda Gomeri pamoja na changamoto hizo, na kumzalia watoto kwa wanaume wengine, na kumwacha na kwenda kwa wanaume wengine. Na Biblia inasema kwamba katika ukisoma sura ya kwanza ya Hosea mwishoni na sura ya pili na ya tatu mwanzoni, ni kana kwamba Gomeri alivyotoka kwa Hosea baada ya kumzalia Lo-Ami mtoto wake wa tatu, alirudi kwa wale mabwana, kwa wale mashugadadi wake, lakini wale mashugadadi wakamistreat, wakamharibu, wakamfanya vibaya. Kwa lugha ya leo unaweza ukasema wakampiga mpaka madawa ya kulevya, wakamfanyisha shughuli za ngono kinyume hata na mapenzi yake. Ila cha ajabu ni kwamba baadaye anamuona Hosea anarudi tena. Tena Hosea ameshika kifurushi cha pesa mfukoni, kama ni gari lake la pekee alilokuwa nalo ameliuza ili amnunue tena mke wake, amrudishe nyumbani. Ndivyo Mungu anavyotupenda. Haleluya.
Amen.
Hata kama tunaenda mbali kiasi gani, tumeenda na kutanga, tumeenda na kutanga, lakini Mungu haachi kututafuta, na siku zote mikono yake ameinyoosha, anasema mke wangu, mtoto wangu, mwanangu, nataka urudi nyumbani. Kwa hiyo Gomeri anamuona Hosea anakuja na anamnunua, anamuona anavyomnunua kwa wale mabwana zake, anamposa kwa mara ya pili tena, anamchukua anampeleka nyumbani. Kitu chema ambacho nimekisema hapo, ambacho nimekiona kwa Gomeri ni kwamba Gomeri kwa mara hii ya mwisho alivyoona upendo wa Hosea kwake na alivyoona namna Hosea alivyojitoa kumrejesha nyumbani, Gomeri aliitikia wito wa upendo wa Hosea na akakubali kurudi nyumbani. Haleluya. Hata sisi katika ndoa zetu kuna nyakati tunakosea, tunakoseana, tunaudhiana, kunakuwa na mafarakano na magomvi ambayo leo tunayakemea kwa jina la Yesu. Ila yanapokuwa yametokea, tunapokuwa tumekaa waume kwa wake majumbani kwetu, tutafute usuluhishi. Na wewe uliyekosa, ukiomba msamaha ukasamehewa, kubali kusamehewa, kubali kurejea. Kila mmoja atafute usuluhishi kwa mwenzake. Haleluya. Gomeri anatufundisha kwamba tunapaswa kuitikia upendo wa wenzi wetu na kurudi nyumbani. Ndoa ya Kikristo ni ndoa ambayo imejaa tabia ya kusamehe na kusameheana na kusamehewa.
Ndoa ya mwisho,
Ndoa ya mwisho, sio ya mwisho, ya pili kutoka mwisho, tunakaribia kumaliza, ni ndoa ya pekee sana.
ya pili kutoka mwisho.
Kuna upekee sana kwenye hii ndoa. Kwa nini Clara? Kwenye Biblia hii ndoa inatajwaje?
Yaani hii ndoa kila anapotajwa mwanaume na mwanamke naye anatajwa. Ni ndoa ya Akila na Priscilla. Yaani kila sehemu ya Biblia unapoona imeandikwa Akila inafuatana na maneno mawili, na Priscilla. Ukiona imeandikwa Priscilla ni na Akila. Yaani ni kama nikitaka kusema Lulu, siwezi kusema tu Lulu, nitasema Lulu na Pavel. Yaani lazima nimalizie hivyo. Ndio jinsi ambavyo hii ndoa ilikuwa. Yaani walikuwa kweli kitu kimoja.
Ni katika ndoa ambazo kwa kweli mimi zimenivutia pia kwa sababu ya namna ambavyo mume na mke walishirikiana katika kazi ya Mungu. Naomba nimzungumzie Priscilla kwa sababu haya nitakayosema kwa Priscilla pia tunaweza kusema yanamgusia Akila. Jambo la kwanza, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 fungu la 3, Biblia inaonyesha kwamba Akila na Priscilla walikuwa ni mafundi wa kushona mahema. Lakini ninachompendea Priscilla ni kwamba alishirikiana na mume wake. Hakuwa wale wa mama ambao kazi yao ni kulalamika tu na kuomba pesa. No, alishirikiana na mume wake katika shughuli za kiuchumi. Alimsaidia mume wake kulipa kodi. Alimsaidia mume wake katika kusomesha watoto. Alimsaidia mume wake. Na mimi naomba nipendekeze, ndoa ya Kikristo inahitaji partnerships, yani ubia hata katika masuala ya kiuchumi kati ya mume na mke. Bwana asifiwe. Na ni ombi langu leo, ndoa za Makongo Juu pengine zinaweza kuwa mfano huo, kwamba wanaume na wanawake tukakaa pamoja katika ndoa zetu kujifunza namna gani tunavyoweza kushirikiana katika masuala ya kiuchumi. Priscilla alimsaidia mume wake kiuchumi. Wanawake hatutawakatalia mtakapokuja na kusema, baba, leo school fees niachie mimi. Haleluya. Na mimi nikakoa kidogo. Yes, mama, hapo umenena jambo. Haleluya. Lakini pia Akila na Priscilla hawalikuwa hawachani kama alivyosema, waliambatana hata katika uinjilisti. Matendo ya Mitume 18:18 inasema Paulo katika safari yake ya pili ya umishonari alitembea na hii kapo, alienda nao. Kila alipoenda Paulo alienda nao katika safari yake ya pili, na walikuwa pamoja, hawakuachana, na wanatajwa kwamba Priscilla na Akila walienda pamoja naye. Lakini sio tu hivyo, Priscilla ni mwanamke ambaye anaonekana alikuwa ni msomaji mzuri wa neno la Mungu. Katika Matendo ya Mitume 18 fungu la 26, Biblia inatuambia kwamba walifika mahali yeye na Akila walikutana na mtu anayefundisha Biblia kinyume na uelewa wao walivyofundishwa na Paulo wakiwa wanafunzi wa Paulo. Na Biblia inamtaja kwanza Priscilla, inasema Priscilla na Akila. Yaani kwa maana kwamba inawezekana Priscilla ndiye aliyechukua initiative ya kumtafuta yule bwana na kumleta nyumbani wakae naye kujifunza neno la Mungu. Alikuwa na roho, huyu mama alikuwa na roho ya uinjilisti. Tunatamani wanawake wa Makongo Juu muwe na roho ya uinjilisti. Haleluya. Lakini pia jambo la pekee kuhusu familia hii, hivi mnajua kwamba Akila na Priscilla nyumba yao ilifanywa kuwa nyumba ya ibada? Ilikuwa ni kanisa. Katika kitabu cha Warumi 16 fungu la 3 na la 4, Paulo anasema, nisalimieni Priscilla na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na kanisa na mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Nyumba yao ilikuwa ni nyumba ya ibada. Haleluya. Priscilla na Akila walitengeneza nyumba ya ibada. Nasi tunatamani kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, nyumba zote za wana Makongo ziwe nyumba za ibada. Haleluya.
Lakini kuna jambo moja ambalo nimegusa katika visa hivi. Kuna ndoa moja ambayo ni ya pekee. Hiyo ndoa inatuhusu sisi sote. Lakini kwa namna moja au nyingine, hiyo ndoa kuna vielelezo fulani ambavyo Mungu anatufundisha kuhusiana na ndoa hiyo katika kila kisa ambacho tumekizungumzia asubuhi ya leo. Ndoa hiyo ni ndoa ya Kristo na kanisa lake, mwanakondoo na kanisa lake. Haleluya. Lakini iseme kwamba huyu mwanakondoo Yesu Kristo anadhihirishwa katika kila kisa ambacho tumekizungumzia, kila ndoa. Katika kisa cha Abraham na Sarai tunamwona Yesu kwenye sura ya Ibrahim akiwa ndio Yesu na Sarai akiwa ni kanisa lake. Tunamwona kama Mungu anayetupatanisha na kiti chake cha enzi. Ibrahim alikuwa ni mtu wa ibada. He was a man of prayer and worship. Na kwa sababu hiyo kila siku anapofanya ibada Ibrahim alikuwa anapatanisha nyumba yake na familia yake na kiti cha enzi cha Mungu, kama vile Kristo anavyotupatanisha sisi leo katika chumba cha patakatifu sana na kiti cha enzi cha Mungu. We see him as God our priest. Katika kile kisa cha pili cha Boaz na Rutu, tunamwona Yesu katika Boaz kama God our protector, Mungu anayetulinda. Kwa sababu Boaz, nasemani God our provider, Mungu Mungu mpaji wetu, Mungu anayetupatia, Jehovah Jireh, God our provider. Kwa sababu katika kisa hicho Boaz anaonekana kumsaidia Rutu katika masuala ya chakula. Aliwaamuru watumishi wake, hakikisheni huyu anapata masazo zaidi. Katika kile kisa cha mfalme Ahasuero na Malkia Esther, Ahasuero kwa sababu alikuwa anamlinda mke wake katika ile himaya, alikuwa anamprotect. Tunamuona Yesu kama God our protector katika kile kisa, Mungu anayetulinda atakayefanya jambo lolote kutuokoa. Katika kile kisa cha Hosea na Gomeri, tunamuona Yesu katika kisa kile kama God our Savior, Mungu mwokozi wetu. Haleluya. Katika kisa cha Akila na Priscilla, tunamuona Yesu anawakilisha Mungu kama mbia wetu, God our partner. Lakini kuna mengi zaidi kuhusiana na Yesu Kristo.
Yesu Kristo anatambua kwamba sisi kama kanisa ambao ni kama mke wake, kama nilivyosema, tunahitaji kitu kimoja tu, upendo. Na Yesu anatupenda, anatupenda sana. Kuanzia alipotuumba alitupenda, na hata tulipoanguka pale Edeni alikuwa tayari ameweka mpango wa wokovu kwa ajili ya kutukomboa kwa sababu anatupenda. Alikubali kuzaliwa hapa duniani na kuishi pamoja na sisi na kuweza kupitia changamoto tunazozipitia, akiweza kutuonyesha tabia yake, akiweza kutufundisha juu yake kwa sababu anatupenda. Lakini pia alikufa kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutukomboa na huu ulimwengu wa dhambi. Lakini ametupatia pia neno lake, ametupatia Roho wake Mtakatifu. Vyote hivi ni jinsi ambavyo anaonyesha upendo kwetu, anatupatia kwa sababu anatupenda. Tuko hapa leo mimi na wewe kwa sababu Yesu anatupenda.
Ikiwa Yesu ametufanyia hayo, sisi kama kanisa lake tunapaswa kufanya nini? Jambo la kwanza, tunapaswa kuakisi upendo wake. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la 19 anasema sisi twapenda kwa sababu yeye alitupenda sisi kwanza. Lakini pia Yesu anatutaka sisi, mimi na wewe, tumtii. Yohana 14:15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Lakini jambo la tatu, katika Warumi 12 fungu la kwanza, Kristo anatamani sisi kama kanisa lake, mke wake, tujitoe kikamilifu. Anasema basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Jambo la nne, Kristo anasema katika kitabu cha Waebrania 11 fungu la 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mungu anataka tumwamini yeye. Wapendwa, naomba nitoe wito mchana wa leo.
Wito wangu wa kwanza ni kwamba sisi wenyewe kila mmoja wetu aweze kutafakari namna ambavyo Kristo ametupenda. Tafakari namna Kristo alivyokutendea. Jana nilikuwa na wanafunzi mahali fulani, wanafunzi wa vyuo vikuu. Niliwaambia haya maneno na naomba niyarudie tena hapa mbele yenu kanisa la Makongo Juu, kwamba unajua Mungu angeamua kuhesabu maovu yetu na kututendea sawasawa na dhambi zetu, halo, maisha yangekuwa magumu sana. Niliwaambia wale wanafunzi, imagine kama Mungu angetangaza leo kwa wanafunzi wote wa vyuo vikuu kwamba kila dhambi unayotenda nitatoa maksi 10 kwenye mitihani yako. Hivi nani angetoboa, angemaliza chuo? Nani angemaliza chuo? Yaani imagine mzee Adam, kila dhambi unayotenda Mungu anaondoa minus 10. Yaani by the time unamaliza GPA yako si utakuwa ni minus. Utakuwa na GPA ya minus kwa madhambi tulionayo. Lakini Mungu ni mwema sana kwa sababu tunamwangusha mara nyingi, lakini kwa huruma zake zilizo nyingi anatusamehe. Bwana asifiwe. Anatupenda kama Hosea alivyompenda Gomeri, anatutafuta. Katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 22-23, great is thy faithfulness, ukuu namna gani ilivyo uaminifu wako ulivyokuwa mkuu kwetu. Asubuhi hata asubuhi rehema zako ni mpya. Ndivyo Mungu anavyotutendea. Hata leo tulivyokaa hapa tunafahamu wiki hii yote iliyopita mambo gani ambayo tumeyafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Kama Mungu angalihesabu, kama Bwana angehesabu maovu yetu, ni nani angesimama leo? Hakuna ambaye amesimama. Lakini Kristo amejitoa kwetu kwa upendo usioelezeka, ambao Biblia inasema kwamba hatuwezi kujua upana, urefu, kina cha upendo wa Kristo kwetu. Kama unasema moyoni mwako kwamba Mungu, kama unanipenda kiasi hiki na mimi ni sehemu ya kanisa lako ambayo ndio mke wa Kristo, nahitaji kuakisi upendo huo kwa uaminifu, naomba nianze upya leo. Ikiwa hilo ni ombi yako, naomba usimame pamoja nami. Mungu awabariki sana. Lakini jambo la pili ambalo naomba kuomba leo ni sabato maalum ya ndoa za Kikristo, na naomba sasa kwa namna ya pekee wale wanandoa wote ambao wanasema Mungu tunakuhitaji katika ndoa yetu, tuanze upya. Tunahitaji tuanze upya leo kwa neema zako. Tukijiangalia sisi wenyewe hatuwezi, kwa kweli tuna changamoto nyingi katika ndoa yetu na mapungufu. Hakuna ndoa ambayo iko perfect. Niwaambieni kitu, hata sisi tunaosimama hapa kuhubiri, tunahubiri kwa neema za Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna ndoa perfect. Hata ndoa ya wazee, ukimwona mzee kabisa wa miaka 90 amepitia pale kwenye ndoa yake na mke wake, ni wazee wanajikongoja. Hata wao wamepitia changamoto nyingi, wanahitaji neema ya Mungu. Wanandoa wote tunahitaji kuwa na maombi ya pekee. Naomba tusogee hapa mbele, mtu na mke wake, na uje umemshika mkono, mshike mkono, njoo naye, mtembea naye hapa mbele. Tunaombea ndoa zote katika kanisa leo. Tunajua hakuna ndoa ambayo ni kamilifu, hakuna ndoa ambayo ni perfect. Kila ndoa inahitaji neema ya Mungu, na leo ni sabato ya ndoa za Kikristo. Tunaomba mshikane mkono, msogee hapa mbele.
Naomba kuwaimbia wakati mnakuja hapa mbele.
Okay. Karibuni sana.
Love her, care for her the way you always do. Lydia is your gift from God, custom made just for you.
Honor him, respect him, even when times are hard. Adam will surely take it cool, and both of you will be glad.
Love in a home is right here to stay, evening, night, or day. Love in a home, Lord Jesus, we pray, never take your sweet love away.
Never take your sweet love away.
Nilikuwa pia naomba kwa namna ya pekee, najua kuna watu katika kanisa hili ambao walikuwa katika ndoa, aidha wamewapoteza wenzi wao au kwa sababu moja au nyingine, na sasa ni single parents au ni wajane na wagane. Niwaombe na wenyewe wasogee pia hapa mbele. Nao tunatamani pia tuwaombe. Tutakapokuwa tunaombea ndoa, wanandoa, nanyi pia tutawaombea single parents, wagane, wajane. Tunaomba nanyi pia msogee hapa mbele kwa namna ya pekee.
Na hata kama umeolewa au umeoa na mke wako hayuko hapa leo, lakini unatamani ndoa yako iweze kuombewa, naomba pia usogee hapa mbele.
Asante. Naona Mzee Sefua amekuja kwa ujasiri baada ya leo tangazo, na Mzee Lima na Mzee Mtango walikuwa wamejificha hapo, na Monica. Oh. Sogeeni hapa mbele, tutapata maombi kwa ajili ya ndoa hizi. Mzee Paveli, nikuombe usogee hapa mbele na mke wako. Njoo na mke wako, usimwache, mshike mkono. Mzee Paveli na mama watatuokesha katika maombi leo. Mzee Paveli ataombea wanandoa, mama ataombea single parents, majasiri na wengine wote, hata vijana ambao hawajaingia katika taasisi ya ndoa utawakumbuka pia, na ili kwamba Mungu aweze so karibuni msogee hapa mbele. Tutakapokuwa tunaomba wanandoa mshikane tu mkono, muendelee tu kushikana mkono, msiache. Shikaneni tu mkono. Shikaneni tu mkono. Na naona pale kuna vijana wapo. Vijana, usishike mkono mtu ambaye sio mke wako. Hello, ni Jose nakuangalia, okay. Umeshika karatasi, okay. Basi nilikuwa na cheki tu hapo kuhakikisha kwamba mko vizuri. Basi karibuni kwa ajili ya maombi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba Mungu uliye juu mbinguni, mchana wa leo tunakuja miguuni pako kwa namna ya pekee Baba, tukitoa shukrani kwa kuwa tumeuona upendo wako. Asante kwa msamaha wa dhambi. Asante kwa siku hii ya leo ambayo Baba umeruhusu sisi tusiostahili kuja Baba, kwanza kukuabudu, kukutukuza na kukushukuru kwa kuwa umeweza kutusaidia kuweza kusikiliza maneno kutoka kwenye vitabu vyako vitakatifu kuhusiana na namna ambavyo Baba ungependa ndoa zetu ziwe. Baba, asante kwa kuwa umetupa nafasi hii ya kuweza Baba kuakisi upendo wako katika familia zetu. Hembu sasa Baba, malaika zako na Roho wako Mtakatifu washuke Baba, wakae katikati yetu, ili Baba uondoe tofauti zetu katika ndoa zetu, utujaze na mibaraka Baba, utupe moyo wa kuvumiliana, utupe moyo wa kusameheana, utupe ule upendo Baba ambao umetuahidi ya kuwa Baba, iwapo tutakuja mbele zako kwa unyenyekevu, kwa kicho, ee Mungu utatubariki na utatuonyesha fadhila zako. Baba, tunakushukuru na tunaamini ya kuwa leo hii Baba ndoa zetu zimebarikiwa na ya kuwa tukitoka hapa upendo utatawala, furaha itatawala, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba uishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako, wema wako na fadhili zako katika maisha yetu. Asubuhi ya leo katika sabato hii maalum ambapo tunakushukuru kwa ajili ya mpango wa ndoa. Tunakushukuru pia Baba kwa kuwa kila mmoja wetu ni wa thamani kuu machoni pako. Tunakushukuru kwa kila aina ya familia ambayo Baba umetubarikia nazo. Tunajikabidhi mikononi mwako na tunaomba kwa ajili ya single parents. Baba, wale ambao kwa sababu moja au nyingine umeruhusu, umewabariki, ukawapatia watoto na wako mmoja mmoja wakilazimika kuwalea watoto hawa, tunakukabidhi wao mikononi mwao. Kwa kuwa wewe Baba ulisema wewe ni mume wa wajane, lakini pia ni baba wa yatima. Basi hizi familia Baba ukapate kuzijaza na kuzibariki, zisipungukiwe kitu.
Watoto katika familia hizi Baba, ukapate kuwaongoza, ukapate kuwabariki, wakapate kuwa watoto wa mifano. Watakapokuwa Baba, nao ukawabariki pia, wakapate kuingia katika mpango ule ambao wewe umeupanga kwamba watu wote kadri utakavyowapendelea wewe wakapate kuishi katika ndoa zilizokuwa takatifu. Lakini Mtakatifu Baba uishie juu mbinguni, tunaomba pia kwa ajili ya wale ambao wenzi wao walitangulia, wake au waume, wewe ukawe ni mfariji wao. Mtakatifu Baba, tunafahamu hizi ni hali ngumu, lakini wewe unajua jinsi ya kumpitisha mtu mmoja mmoja kutokana na hali yake. Basi tunawakabidhi hawa pia mikononi mwako. Tunaomba asiwepo hata mmoja ambaye Baba katika changamoto atakayokuwa akiipitia akajisikia ni mpweke. Baba, tunaomba pia kwa ajili ya vijana wa kike na wa kiume ambao wakati umefika wanaweza wakapata wenzi wao. Tunakusihi Baba ukapate kuwabariki. Tunakuomba kama ambavyo umetubariki sisi, ukawabariki wao hata zaidi. Ambapo Baba, kwa dunia ya sasa imekuwa kwa njia mbalimbali ikitangaza ya kwamba ndoa ni jambo lililokuwa gumu. Baba, tunakusihi vijana hawa ambao wameamua kuja kanisani na kukuabudu wewe, ukawapatie ndoa zile ambazo ulizipanga ziwe zenye furaha, ndoa ambazo wataweza kushikana mkono na kutembea pamoja wakikuchuchumilia wewe Mungu ulio wa mbinguni. Basi wadada na wakaka ukapate kuwapatia wenzi wale ambao umewapangia katika maisha yao kwa wakati ule ambao utauchagua wewe. Lakini Baba, wakati watakapokuwa wakisubiria siku ile, wape uaminifu, wape uvumilivu na wape subira. Wasaidie Baba wakapate kuwa ni vijana ambao watakuwa wa mfano katika vijana wengine. Tunakabidhi kila ibada zitakazoendelea mchana pia tunakabidhi, tunajikabidhi sisi wote wakubwa hata na watoto. Baba, ukaendelee kutendea kwa mema sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo tumeomba, amen.
Asante, twende na amani ya Bwana. Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Yupendo.